Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kibwaga eneo la Tiwi kaunti ya Kwale wamezua hofu ya mashamba yao kunyakuliwa na mabwanyenye wanaotumia maafisa wa polisi kusimamia ujenzi wa ua wa mashamba wanayodai ni yao. Familia moja ya Biamu Omari ikidai kufurushwa kwenye shamba lao la ekari moja na ua kuanza kujengwa chini ya uangalizi wa maafisa wa polisi. Shamba hilo likiwa miongoni mwa ekari 960 ya ardhi pana ya Diani Complex ambayo wakazi wanadai kuwa inafanyiwa usoroveya na hati miliki kutolewa kwa wenyeji. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Wakazi wa kijiji cha Kibwaga hapa Tiwi wanasema wanahangaishwa na mabwanyenye wanaowafurusha kutoka makazi yao na kujinyakulia ardhi wanayosema ni yao tangu jadi. Ua hili likizungushwa kwenye shamba la familia ya Biamu Omari Mwazeche mwenye umri wa zaidi ya miaka 90. Familia hii ikisema imetambua hapa kama nyumbani tangu enzi za mababu zao.
Shamba ya babu, babu akimpa baba, hivi sasa yangu, sasa nadhulumiwa. Anadhulumiwa kivipi? Takalosemwa mvita, takalosemwa mvita, takalosemwa mvita. Ha, sasa mwanadamu upite na wapi? Na sisi tulikaa huku tukajenga nyumba zetu, tukakaa huku, tukazaliwa huku. Hivi sasa kulikuwa siko kwetu kwa wenyewe, hanki vipi?
Wakaja wakavunja nyumba yangu pale, na kwa kuna vitu vyangu wakanirambia, ushaona. Kwa vile mimi ni mnyonge, nikaenda kuandika statement, nikafukuzwa, nikachapwa tu na nyaunyo, ushaona.
Shamba hili linalozungushwa ua likiwa ndani ya ardhi ya ekari 960 ambayo wakazi wanasema iliamuriwa na serikali ya Rais Moi kufanyiwa mpimo na hatimiliki kupewa wenyeji wa hapa. Wakazi wakitilia shaka uwepo wa maafisa wa polisi kwenye ujenzi wa ua linalozunguka shamba la ekari moja.
County Commander tunamwomba a withdraw ili jeshi la polisi, na hii sehemu iko na dispute, a withdraw ili jeshi la polisi, kwa sababu hauwezi kuwa shamba ni yako alafu tume jeshi la polisi lisimamie wewe kujenga. Hiyo ni kuaminisha wewe unafanya ukora. Tunasema huu ni ukora, na tunasema kwamba sasa wale walioleta barua huko kwa Bwana Profesa Kithure Kindiki ndio sisi tunasema kwamba wale administrators ambao ni corrupt, ambao wanajiunga na corruption wafutiliwe mbali, warudi nyumbani.
Lakini
Serikali ya kaunti na ile ya kitaifa zikitakiwa kuingilia kati ili kutatua mzozo uliopo, wenyeji wakisema unyakuzi wa ardhi umekithiri eneo hili.
Sisi hatuna pesa, lakini wao wana pesa. Sasa tuwamomba Rais wetu William Ruto adili na hao wenye pesa, atuangalia sisi wanyonge.
Ati sisi watu hatuna mapanga, hatuna magongo, hatuna silaha, hatuna visu, lakini jambo la kushangaza tunatumiwa watu ili kusudi mtu ajenge. Jambo la kushangaza ni kwamba ikiwa wewe unasema ploti ni yako, haki ya kisheria lazima uwe na majirani, ulete mabarua kwa sababu wewe umepakana na wenzio. Lakini ajabu ni kwamba unakuja peke yako na serikali peke yake. Je, wale majirani wafanye nini?
Lawrence.